Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vilevile amebadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu. Katika uteuzi huo, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwa anashughulikia utaratibu wa shughuli za serikali. Aidha, Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ambaye alikuwa naibu waziri wa kilimo ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa ambaye alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti ambaye ni mbunge wa jimbo la Misungwi jijini Mwanza ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile ambaye ni mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga ambaye ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati. Na Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula ambaye ni mbunge wa jimbo la Mkinga ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Mawaziri waliohamishwa katika wizara zao ni pamoja na Mheshimiwa Januari Yusufu Makamba ambaye amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kwenda kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na kwenda kuwa waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angellah Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Daktari Damas Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Makatibu wakuu walioteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia ni pamoja na Profesa Gaudius Walter Kahyarara aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Geita ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Balozi Profesa Kennedy Gaston ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Dr. Ali Possi aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Bwana Ludovic Nduhiye aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi akishughulikia ujenzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi. Na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Makatibu wakuu waliohamishwa katika uteuzi huo ni Profesa Jamal Adam Katundu ambaye amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu na kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Saif Abdalla Shekalaghe Amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na Dr. John Anthony Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Uteuzi huo umeanza leo tarehe 30 Agosti 2023, ambapo viongozi hao walioteuliwa wataapishwa Septemba mosi 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 asubuhi. Mimi Rajab Mohamed, Moka Media.